Huenda unajiuliza ni wabunge gani ambao hawatarejea katika kipindi kijacho kwa awamu hii ya kwanza, mchujo huu ambao umefanywa na Chama cha Mapinduzi, ikiwa inaingua baadhi ya wabunge ambao hawajapitishwa. Chama cha Mapinduzi Julai 29 mwaka 2025 kimetangaza wanachama wake waliopitishwa kuwania ubunge katika majimbo mbalimbali. Baadhi ya wagombea ambao walikuwa wabunge majina yao hayajapitishwa na chama hicho ni pamoja na Mrisho Gambo wa Arusha Mjini, alikuwa mbunge wa Arusha Mjini. Stephen Baibato alikuwa ni mbunge kule Bukoba Mjini, ambapo kwa hivi sasa ni moto kwelikweli kule. Mwingine ni Ndaisaba Ruhora, alikuwa pale mbunge wa Ngara. Mohamed Moni mbunge wa Chemba. Christopher Ole Sendeka huyu ni mbunge wa Simanjiro. Luhaga Mpina huyu alikuwa mbunge wa Kisesa. January Makamba huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Bumbuli pale mkoani Tanga. Godwin Kunambi huyu alikuwa ni mbunge wa Mlimba na alishawahi kuwa pia mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Justin Nyamoga jimbo la Kilolo. Shanif Mansuri jimbo la Kwimba. Idi Kasim Idi jimbo la Msalala. Pauline Gekul jimbo la Babati Mjini na Zuberi Kuchauka jimbo la Liwale. Emmanuel Ole Shangai jimbo la Ngorongoro. Angeline Mabula jimbo la Ilemela. Idi Mpakate jimbo la Tunduru Kusini. Hassan Kungu jimbo la Tunduru Kaskazini. Vedastus Mathayo jimbo la Musoma Mjini. George Mwesingole jimbo la Mbozi. Huyu ni George Mwenisongole jimbo la Mbozi pale. Nicodemus Maganga jimbo la Mbogwe. Twa Mpendemwe jimbo la Kibiti. Shaban Shekilindi jimbo la Lushoto. Innocent Kalogeres jimbo la Morogoro Kusini. Flatei Matthew Maasai huyu ni mpiga sarakasi, huyu alikuwa ni mbunge anapiga sarakasi sana kwenye bungeni na maeneo mbalimbali, alikuwa ni mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini. Alfred Kimei jimbo la Korogwe Mjini. Taufik Takei jimbo la Mpendae. Mpaka hapo amefika wabunge jumla ni 26. Je, jina lipi hukutarajia kuliona kwenye orodha hii ambao hawatarejea bungeni msimu ujao kupitia Chama cha Mapinduzi? Huenda pia wakaenda kwenye vyama vingine na wakagombea labda wakapata kushinda kwa wananchi, lakini kwenye Chama cha Mapinduzi ndio hivyo wamekwisha kukatwa. Je, ni jina gani ambalo kulitarajia? Weka komenti yako hapo chini kistaarabu na usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.